Mungu aliyesema nasi asubuhi ya leo aliangalia neno lake na kulithibitisha kwa ajili ya kuzaa, kuzidi na kuongezeka, lakini pia kuzaa sana. Na mimi ningependa kusema kabisa, baki ukiwa umeunganishwa na nguvu ya Mungu katika maisha ya kwako. Hakikisha kila mara, kila wakati uko connected na nguvu ya Mungu, umejiunganisha na nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha ya kwako. Yesu Kristo akazaliwa duniani akaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mabibi na mabwana, kwa habari ya kuongezeka huku duniani, Mungu ametuumba katika kuongezeka. Kuongezeka ni asili kubwa sana na imejawa na dunia nzima. Na kinachotusababisha kushindwa kuongezeka, kuzidi na kuzaa sana ni hilo ambalo mwalimu amefundisha hapa, ni kujitenga na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na vipo vitu vingi vinavyotusababisha kutengwa na uwepo wa Mungu, lakini kubwa ni dhambi. Dhambi ni uasi, lakini dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Biblia inasema, mkono wangu si mfupi hata ushindwe kuokoa, na sikio langu si zito hata nishindwe kusikia. Lakini dhambi zenu zimewatenga ninyi na uso wangu, asema Bwana. Lakini kwa habari ya asili ya kuongezeka, dunia imejawa na kuongezeka kwa kiwango cha hali ya juu. Hata sasa ninapozungumza hapa, kuna miti inaongezeka urefu wake, kuna mimea inayoongezeka. Yaani dunia imejawa na mbegu za kuongezeka na asili ya kuongezeka. Na neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu baada ya kumuumba katika kitabu cha Mwanzo, alimwambia zaeni mkazidi na kuongezeka. Ni neno la kwanza. Neno la kwanza ambalo Mungu alimtamkia mwanadamu ni kuongezeka. Na Biblia inasema ndipo Isaka akapanda kipimo akapanda katika nchi ile baada ya njaa, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Ni faida ya Isaka ya ajabu. Shilingi moja ikazaa shilingi 100, dola moja ikazaa dola 100, na euro moja ikazaa euro 100. Hicho ndicho kipimo cha Isaka. Lakini angalia leo namna ambavyo tunatembea katika ukame na ukaufu na jangwa. Angalia profit unayopata kwenye biashara yako ni ya kiasi gani. Angalia ongezeko lililopo katika ukuaji wa kwako, fikra, utashi, ufahamu unaongezeka kwa kiwango cha namna gani. Umewahi kujifanyia tathmini binafsi na ukafanya tathmini binafsi, personal critical evaluation, na ukaangalia miaka ambayo ulikuwa ukiongezeka na ile miaka ambayo umefika mahali umestuck. Kuna biashara ambazo zimestuck, kuna karama na vipawa ambavyo vimestuck, kuna huduma ambayo imestuck, kuna ndoa ambayo imestuck, kuna familia ambayo imestuck, imesimama, iko pale. Na unajiuliza, sio tu kusimama, kuna vitu vingine vinarudi nyuma. Yaani unaona kabisa baada ya kuzidi vinapungua, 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 vinapungua. Hivi ni kitu gani kinachosababisha haya kutokea kwenye maisha ya kwako? Na wakati mwingine unajiona unaelekea kwenye uhitaji zaidi. Kila mara unaelekea kwenye uhitaji zaidi. Kila mara unaelekea kupungua zaidi. Ni kitu gani hiki? Sasa hii neema ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuzungumza na sisi leo, yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukaangalia kama falsafa ya asubuhi ya leo. Lakini moja kabisa, hakikisha kila mara kwenye maisha ya kwako unatenda mema, tenda haki. Katika Zaburi ya kwanza, ndio Zaburi ya uzalishaji, na sheria ya uzalishaji ipo kwenye Zaburi ya kwanza. Na Biblia inasema hivi katika Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku. Yaani mimi nataka kuangalia angalau hiyo mistari ya awali ya mwanzoni. Lakini watu wengi huwa wanakimbilia sana pale, anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, na kila alitendalo litafanikiwa. Wakati mwingi watu wanapenda sana hiyo, kila alitendalo litafanikiwa.
Lakini kabla ya kutenda ili lifanikiwe, kuna mambo yaliyoko hapa mbele. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Usiende katika shauri la wasio haki. Jitahidi kufanya haki. Unajua kuna watu ambao walishazoea kwenye maisha yao kama ni utaratibu wa maisha kufanya kitu ambacho si haki. Yaani kitu ambacho si haki imeshakuwa kama ni kawaida. Sasa hakuna kitu kibaya kama kuto kutenda haki hata siku moja. Na hii ni aibu kubwa sana wakati mwingine ambayo tunatembea nayo. Tenda haki. Una cheo, tenda haki. Una mamlaka, tenda haki. Umeteuliwa na kutumwa kwenye uteuzi, tenda haki. Ni mchungaji, tenda haki. Ni mfanyabiashara, tenda haki. Mimi sijawahi kuona kama, mimi nimekuwa mchungaji wa Kariakoo huko sokoni. Na nimekuwa huko sokoni kwa miaka 10. Nataka nikwambie, ukienda kwenye duka la Mhindi ukimzidishia change, yani ukampa hela nyingi za ziada, unahesabu 100,000, 200,000, badala ya 500,000 ukaongeza hapo hela, hata kama ni milioni ngapi, utaona anahesabu, anahesabu, anakuita na kuambia hapana, hii umeongeza. Kwa Mswahili sasa. Na aliyetoka kwenye ibada ya Morning Glory, huyu ni Bwana. Hallelujah. Bwana amenionekania, nilikuwa sina marejesho ya vikoba, nilikuwa sina rejesho la benki. Yaani hata anaanza kushandarize kunena kwa lugha. Huyu ametoka kwenye ibada ya Morning Glory. Mama Mari, tumsifu Yesu Kristo. Tenda haki. Lakini Muhindi hajatoka Morning Glory, alikuwa anachoma ubani wake na imani yake. Anakuita hata kama ulishavuka barabara. Hapana, kuna hela umeongeza, anakurudishia kila senti ya kwako. Haki. Huyo utamuona akiongezeka na kuzidi, hata kama haabudu Mungu naye muabudu wewe ambaye unasema ni Mungu aliyeko hai, lakini that is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Tenda haki. Do right things. Fanya vitu vya haki. Yaani hivyo. Unajua nilishasema tena hapa jamani, kwa hapa tulipofikia ni aibu hata kwenye hoteli zetu. Inabidi uweke ndala mbili Mama Mari, ya blue na ya kijani, na zote wakati mwingine, au uweke za mguu mmoja zinazofanana. Lakini ukiweka ndala, yani kweli kabisa hapa tulipofikia ni mtu akwenda hotelini uondoke na ndala za hotelini kweli jamani? Waswahili. Juzi nilikuwa ninasikia mtu mmoja anafanya biashara ya China, ananiambia kuna baadhi ya hoteli ambazo kusema ukitamka tu mimi nimetokea sijui Mswahili fulani, wakakujua Mswahili hotelini pale wana hata kama kuna vyumba China, wanasema hapana, wewe hapana, kwa sababu wameona matukio. Hii ni aibu kubwa sana kabisa, yani tujisikie aibu. Unaenda China, watu wanaenda kwenye biashara, wewe unakwenda China unaenda kuiba, mpaka tunafika mahali tunakosa heshima. Hii ni kitu gani? Tenda haki. Lakini tunapokuja juu ya uzalishaji, makampuni mengi na watu waliowekeza, watu wamekopa benki, watu wana madeni. Unajua mtu aliyeamua kuwekeza kwenye kiwanda, kuwekeza kwenye supermarket, kuwekeza kwenye vituo vya mafuta, kuwekeza kwenye biashara yoyote iwe ya transportation au whatever, ni mtu ambaye Mungu amemtuma. Ndani yake kuna Mungu anayetoa riziki, anayesikia sala ya kila siku. Baba yetu uliye mbinguni, utupe mkate wetu wa kila siku. Huyo Mungu anambariki mtu mmoja kutoa riziki za watu wengine. Vinginevyo wangeweza kwenda kununua bondi kwenye mabenki mbalimbali duniani na wakawekeza na wakapata faida, kwa sababu hiyo mitaji wanayowekeza kwenye viwanda, wakiwekeza kwenye mifumo ya fedha duniani. Dunia leo ina mifumo mingi ya fedha na system nyingi, wangeweza kuwekeza huko na wakapata faida kwa riba na wakaishi na watoto wao. Lakini ukiona mtu anaweza kutengeneza shule, anatengeneza hospitali, anaweka billions of money pale, ni ili kwa ajili ya uzalishaji. Sasa kinachosababisha uzalishaji kwenye makampuni na watu wengi, na umesikia hii ni gumzo mpaka bungeni, kwamba tunakosa hata sifa ya wawekezaji kuja kwenye nchi hii kuwekeza kwa sababu ya mambo hayo yanayoonekana kukosa uaminifu na haki na kutenda haki. Sasa Mabibi na mabwana, makampuni yanakufa kwa sababu unakuta kama ni hoteli, huyu ameondoka na taulo kesho, mwingine anaondoka na chupa ya chai kesho kutwa, mwingine anaondoka na vijiko, mwingine, yani kila mtu akija kazini ili mradi jioni aondoke na kitu. Wengine wana organize kuanzia juu, kuanzia aliyeko mkurugenzi, aliyeko director, sijui manager, mpaka mlinzi wa kule getini. Kuna system imetengenezwa. Huo uzalishaji wa kuzaa kwa faida unapatikana wapi? Unapatikana wapi? Huyu anaondoka na engine, huyu anaondoka na hiki, huyu anaondoka na hiki. Mwisho hakuna kitu ambacho kinazalishwa. Kwa hiyo tunapoangalia uzalishaji na upungufu mkubwa wa uzalishaji ni pamoja pia kwa sababu ya wakati mwingine kukosa uaminifu, lakini kukosa uaminifu unatokana na kutokufanya haki, kutenda kwa haki, kufanya kwa haki. Na hiyo imesababisha mambo mengi na mitaji mingi na makampuni mengi kufa. Unachukua mkopo, unaanzisha saluni yako pale, unaweka hapo lipstick mbili na mawigi, unamweka hapo binti, sio mwaminifu. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta anabeba hiyo vitu vilivyoko pale kwa hila na hafanyi haki, na hakuna kuongezeka, kwa sababu haki inasababisha vitu vitokee. Sasa watu wanasema Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, kila nilitendalo litafanyika. Mungu hatatenda kama hautendi haki. Unapotenda haki, uwe na hakika kuzidi lazima utazidi, na kuongezeka lazima utaongezeka, na kila ulifanyalo litafanikiwa. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mimi ninawaombea sana wawekezaji waliowekeza katika nchi. Kweli ninawaombea sana. Mungu kwanza awape maisha marefu, lakini Mungu awabariki kwa sababu ni wawekezaji wanaopitia kwenye changamoto mbalimbali sana. Wale vijana wakati mwingine wanapomaliza university, wanapokwenda kuajiriwa, wanafikiri kwamba leo ni kuajiriwa na kesho ni kutembea na gari, kesho kutwa ni kukaa Masaki kwenye nyumba ya ghorofa, na kesho kutwa ni kuwa bilionea. Lakini mtu yule ambaye anawekeza anatumia miaka 40 ya kujitafuta, miaka 40 ya kujikusanya, miaka 40 ya kujipata, miaka 50. Na mwingine saizi anameza vidonge, anameza vidonge vya sukari, vidonge vya pressure, anaishi kwa dawa kwa sababu ya dream na ndoto alionayo. Lakini ninawaomba sana wale ambao wanaingia makazini waweze kuona ndoto ile ambayo watu hawa wamejituma kwa maisha yao, na ni kwa faida ya ulimwengu na ni kwa faida ya watu walio wengi, kwa maslahi mapana ya familia, ya nchi, ya taifa na masuala mengi ya dunia nzima. Swala la uaminifu na majeraha nalo naomba niishie hapo kwa leo.